Ulikuwa pamoja na sisi, ajali zingetumaliza, lakini Mungu umekuwa Mungu wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya kukubali kufa na ukakubali kufufuka kwa ajili yetu, maana kama usingefufuka kuhubiri kwetu kungekuwa ni kazi bure. Kama usingefufuka imani yetu ingekuwa kazi ni bure. Kama usingefufuka wale waliolala katika Kristo basi wangelikuwa wamepotea. Lakini kwa kuwa umefufuka tunaukiri ushindi. Kwa kuwa umefufuka tunakiri hakuna Mungu kama wewe. Sifa na heshima zikurudie Jehova. Baba, tunasema asante. Ni saa nyingine ambayo tunaenda kula na kunywa mezani pako. Fungua masikio yetu ya rohoni. Ruhusu neno lako liingie. Ruhusu imani zetu ziongezeke katika ufufuo wako, ili Mungu katika safari ya kukujia wewe tuwe na ujasiri. Sema nasi, nasi tuko tayari kwa ajili ya kukusikia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Bado makofi hayo hayatoshi. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Asante. Na washukuru waimbaji, mnaweza ukakaa katika uwepo huo wa Bwana. Yesu Kristo amefufuka. Wakina baba, Bwana Yesu Kristo amefufuka. Wakina mama, Yesu Kristo amefufuka. Wale vijana kama mimi, Yesu Kristo amefufuka. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa kuiona siku ya leo. Fungua na mimi kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 19. Ndilo lilikuwa somo letu la pili, lakini pia ndio somo letu la mahubiri. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 12 mpaka ule wa 19. Na mimi nisome katika jina la Yesu. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hufufuliwa, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mgalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Amen. Wapendwa, siku hii ya leo ni siku ambayo tunakumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye Pasaka wetu. Ninatamani kusema na wewe mambo kama mawili tu. Na jambo la kwanza ninalotamani uondoke nalo ni kwamba Pasaka si siku. Yaani Pasaka silo jina la siku, ila ni jina la sadaka. Na hii sadaka Ilianza kutumika kipindi cha wana wa Israeli. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 11 na ule wa 12. Kutoka 12 mstari wa 11 na ule wa 12. Inasema, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Biblia inasema huyu mwanakondoo ambaye alichinjwa usiku ule ambapo wana wa Israeli walipaswa kutoka, ndiye aliyepewa jina, akaambiwa huyo atakuwa ni nini? Pasaka wenu. Ni sadaka iliyotolewa ambayo iliwaruhusu wana wa Israeli kutoka utumwani. Lakini haikutolewa tu ikaachwa hewani. Pamoja na kutolewa kwake ilikuwa sharti wa ile. Wale waliokuwepo Alhamisi Kuu, pointi mojawapo ambayo mchungaji alisema tunaweza tukaingizwa kwenye agano kwa njia ya chakula, lakini pia tunaweza tukatolewa kwenye agano kwa njia ya chakula. Akasema tuliingizwa kwenye agano la dhambi kwa njia ya chakula, lakini tumetolewa au tunatolewa kwenye agano la dhambi kwa njia ya chakula ambayo ni mwili na damu ya Yesu. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokula hii Pasaka iliwasaidia kutoka. Na lengo hasa la hii sadaka ilikuwa ni kuwatoa kule Misri katika utumwa. Lakini lengo la pili la hii sadaka ilikuwa ni kuachilia adhabu kwa miungu. Ukisoma huo mstari wa 12 anasema, nami nitapita nitahukumu miungu yote ya wana wa Misri. Kwa hiyo haikuwa tu sadaka ya kawaida, ilikuwa na sadaka ya kuwatoa utumwani, lakini na kuhukumu pia. Lakini jambo la tatu, ilikuwa na kazi au ilikuwa na lengo la kuwalinda watu dhidi ya hiyo adhabu, wale watu wa Mungu, yani wale wana wa Israeli. Lengo la hiyo sadaka ilikuwa ni kuwalinda dhidi ya hiyo adhabu. Kwa sababu Mungu alipokuwa anapita alikuwa adhibu wa miungu yote, lakini alikuwa auwe wana wa kwanza wa wanadamu na wanyama. Ili mtoto wako asife, ili mzaliwa wako wa kwanza wa wanyama asife, ilikuwa ni lazima uwe umehusika katika kutoa hiyo sadaka na kuichinja na kuila na kupaka damu kwenye miimo ya malango na vizingiti vya malango. Unaposoma ule mstari wa 13 anasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Kwa hiyo hii sadaka si tu iliwasaidia wana wa Israeli kutoka utumwani. Huyu Pasaka alihukumu, lakini si tu kwamba alihukumu, aliwalinda wale wana wa Mungu waliokubali kuitoa hiyo sadaka kama maagizo yalivyosema. Na utagundua kwamba siku zote Mungu huwa anawalinda walio wake. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19, unakutana na habari ya Lutu. Lutu ambaye aliishi kule Sodoma na Gomora.
Mahali ambapo palijaa ushoga, palijaa roho za usagaji, palijaa roho za ubakaji, kila tabia na kila maovu yalikuwepo. Lakini Mungu alipoteremka ili kuadhibu hiyo dhambi, alipoteremka ili kuteketeza wale wote waliokaa katika nchi kwa sababu ya hiyo dhambi, Mungu alikumbuka kwamba kule ndani kuna mtu wake mmoja anayeitwa Lutu aliyekuwa ndugu yake Abrahamu, akahakikisha kwamba amemlinda. 19 mstari wa 15 Mwanzo. Anasema hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu akisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili walio hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Mungu ana tabia ya kulinda watu wake, wale ambao wamesimama katika shauri lake. Ndiyo maana Lutu alilindwa. Ukifuatilia utagundua kwamba ndugu yake Abrahamu, hawa malaika waliokuwa wanaenda Sodoma na Gomora kwa ajili ya kuadhibu hiyo dhambi, hasa dhambi ya ushoga na dhambi ya usagaji kwa kaa la moto, utagundua kwamba hawa malaika walimpitia Abrahamu, na walipompitia Abrahamu waliachilia sadaka. Lakini unagundua kwamba walipotia au walipoingia Sodoma, bado Lutu na yeye alipowapokea na yeye aliachilia sadaka akawachinjia. Mungu ana tabia ya kulinda watu wake kwa njia ya sadaka wanazozitoa pia. Lakini ukisoma Mwanzo 6 utakutana na habari ya Nuhu, mtu wake Mungu mwingine. Mwanzo 6 mstari ule wa 13. Alafu nitaruka nitasoma wa 17 na wa 18, alafu nitaenda Mwanzo 7 mstari wa kwanza. Mstari wa 13 anasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Mstari wa 17 anasema, natazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Mungu anakuja kuadhibu maovu. Na siku zote kumbuka kwamba Mungu anaadhibu dhambi. Mungu ana tabia ya kumtesa mwanadamu, ila ana tabia ya kuadhibu uovu pale mahali popote ulipo. Lakini anapoteremka kuadhibu, hata kama sisi wote tumetenda dhambi katika hili jengo, akiwepo mtu wake mmoja atahakikisha amemlinda dhidi ya hiyo adhabu. Kwa hiyo hata kwenye familia yenu Mungu akateremsha laana, akateremsha mapigo. Katika taifa la Tanzania Mungu akateremsha mapigo. Lakini kama wewe umesimama katika nafasi yako pamoja na yeye, Mungu atakulinda. Lakini unaposoma ile Waebrania 11 mstari wa 31 unakutana na habari za Rahabu. Biblia inasema kwa imani Mungu alimtoa Rahabu pamoja na familia yake kule katika lile taifa lililokuwemo. Imani hii ilizalishwa na utoaji wa Rahabu. Maana wale wapelelezi walipoingia kule Yeriko, Rahabu yeye alitoa sadaka yake, pamoja na kwamba alionekana ni kahaba, pamoja na kwamba alionekana ni mtu ambaye asiyefaa, lakini alitoa sadaka yake, akawalinda wale wapelelezi, akawapa hifadhi na akawapa mbinu za kutoka ili wasiumie. Biblia inasema ule mji ulipokuja kuangamizwa, Rahabu akatolewa huko. Ninachotaka uone ni nini? Mungu ana tabia ya kuwalinda watu wake. Siku hii ya leo sisi Pasaka wetu sio yule kondoo anayechinjwa tena. Hatuna sababu hiyo. Yaani hatuna sababu ya kuchinja ng'ombe wala kondoo wala mbuzi alafu tukamuita ndiye Pasaka wetu. Tunaye Pasaka wetu ambaye ni Yesu Kristo aliyechinjwa msalabani. Unaposoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 5 mstari ule wa 7, Wakorinto wa kwanza mlango wa 5 mstari ule wa 7, anasema Wakorinto wa kwanza mlango wa 5 mstari ule wa 7 anasema, basi jisafisheni mkaitoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Na ndio maana nilikuambia Pasaka sio jina la siku wala sio jina la sherehe, ila ni sadaka iliyotolewa. Na Biblia inasema Pasaka wetu ameshatolewa, aliye sadaka yetu, yani Kristo, ametolewa mara moja. Ndio maana tuna ujasiri wa kuwa kwamba kwa kuwa Kristo ameshatolewa, hata kama tupo kwenye utumwa wa aina gani, tunatolewa huko kwa njia ya hiyo sadaka iliyotolewa mara moja pale msalabani. Haijalishi vifungo ulivyo navyo, kwa kuwa sadaka imeshatolewa ambaye ni Kristo, unatolewa kwenye hivyo vifungo. Haijalishi kwamba dunia imechafuka kwa kiwango gani, kila ukikaa ukitafakari, una watoto wadogo wa kiume, una watoto ambao ni vijana wa kiume, una mume wako ambaye ni mwanaume, na ukitazama unasikia masikio yanawasha kwamba wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana. Kwa kuwa Kristo ameshatolewa, wewe ukimwamini, nimekwambia Mungu ana tabia ya kulinda. Hakika atakulindia watoto wako wa kiume hawataharibiwa, atakulindia mume wako hataharibiwa, atakulindia watoto wako wa kike hawataharibiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunayo sadaka ambayo imekwisha kuchinjwa msalabani. Hatuna haja tena ya kuingia gharama, maana amelipa gharama zetu, amechinjwa kwa niaba yetu. Kwa hiyo usiogope. Mwambie jirani yako tunaye Pasaka wetu. Biblia inasema sadaka walizozitoa, nafasi walizozitumia ziliwalinda. Rahabu alitumia nafasi iliyokuja kwake mara moja ikamlinda yeye na familia yake. Haijalishi kwamba umekuja ibadani siku hii ya leo. Mchungaji alisema hapa kuna wale ambao tunakujaga Pasaka, baada ya kumaliza Pasaka tutakuja tena Krismasi na mwaka mpya. Haijalishi kwamba tumekuja mara moja, Mungu anaangalia moyo wako. Haijalishi kwamba ziko tabia ambazo zinakutesa. Ukijitazama unasema mimi nimemaliza mtaa mzima. Ukijitazama unasema mimi ninateswa na pepo la uvutaji wa sigara. Ukijitazama unasema mimi ni mlevi. Ukijitazama unasema mimi ni mwizi. Rahabu alipotumia ile nafasi mara moja, alipoachilia sadaka yake, alipoachilia imani yake, alitolewa yeye pamoja na familia yake. Haijalishi watu wamekukatia tamaa, ipo sadaka iliyotolewa ambayo ni Pasaka, ambayo ndiyo Kristo wetu. Pamoja na kwamba wamekukatia tamaa, wameona ufai, hauna msaada wowote kwenye familia, imani yako kwenye hiyo sadaka iliyotolewa itakusaidia. Si kwamba utatoka tu wewe peke yako, utawatoa na hao waliokudharau, itawatoa na wale waliokudharau pale ofisini, wakisema elimu yako ni ndogo, hauna mchango wowote kwenye familia, hauna mchango wowote kwenye ofisi yenu. Kwa kuwa iko Pasaka iliyotolewa, ninakwambia wale ambao wamekudharau, wakati unatoka utawaambia ninawashika mkono, twendeni tutembee pamoja, maana sadaka ya imani yangu niliyoiachilia kwenye Pasaka imenitoa, sitawaacha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Habari tulizozisoma kwenye Wakorinto, watu hawa pamoja na kwamba walikuwa wanamwamini Mungu, wakawa wameshakubali kwamba ni Wakristo, lakini walikuwa hawana imani kwamba siku moja watafufuka. Muulize jirani yako, wewe una imani kwamba siku moja utafufuka? Rudia tena kumuuliza, wewe una imani kwamba siku moja utafufuka? Biblia inasema hawa walikuwa na mashaka ya kufufuka. Wanaamini kwamba Kristo amekufa ndio, lakini swala la kwamba wao siku moja watafufuka hawaamini. Kama ambavyo kiukweli tukikagua mioyo ya watu wengi hapa, ukiwaambia siku moja utafufuka, hawaamini kwamba watafufuka. Na wengine watakuuliza kisirisiri, mchungaji, uliwahi kwenda ukarudi?
Wana imani hiyo kwamba pamoja na kwamba tunamwamini huyu Yesu, lakini kwa kweli sisi hatuamini kama amefufuka, au hatuamini kwamba sisi atatufufua siku moja. Ndipo Paulo anawaambia kama hamuamini kwamba siku moja mtafufuka, basi Kristo hakufufuka. Nataka umfundishe jirani yako, mwambie kama uamini kwamba siku moja utafufuka, basi huna haja ya kuwa hapa kanisani leo. Ameogopa kumwambia. Maana unafanya nini? Anasema kama hatuamini kwamba siku moja tutafufuka, imani yetu ni nini? Ni bure. Kama hatuamini kwamba siku moja tutafufuka, maana yake pia hatuamini kwamba tuna msamaha wa dhambi. Kama hatuamini kwamba siku moja tutafufuka, maana yake hata hao ndugu zetu ambao wamekufa na tunatianaga moyo tukisema hamna shida, siku moja tutakutana baada ya ufufuo, maana yake wamepotea. Ninachotaka niseme na wewe katika hiyo nafasi, katika jambo la pili ni nini? Kuna watu ni kweli wanakuja kanisani kila siku, lakini hawaamini neno la Mungu linalosemwa madhabahuni. Ni kweli wanakuja kanisani, mchungaji akasimama akawaombea akawaambia hakika kwa imani mlionayo mtapona. Yeye akiondoka bado ana yale mashaka kwamba uponyaji hamna. Kuna watu wanakuja ambao wakiyatazama maisha yao ni kama yamekufa, wakiambiwa Yesu ana uwezo wa kuyafufua hawaamini. Ndio maana wanaitwa Wakristo majina. Wanakuja kanisani ili wazikwe vizuri, lakini si kwamba wanamwamini Yesu. Wanakuja kanisani ili wasije wakaonekana na majirani zao kwamba hata Pasaka ilifika ukwenda kanisani. Kwa hiyo wanakuja ili kujionyesha kwamba Pasaka ilipofika nilienda kanisani, lakini hawamwamini Yesu. Mioyo yao iko mbali na Yesu. Ni kweli wanatoa sadaka, lakini Biblia inasema mioyo yao iko mbali na nani? Ndio maana tukikuuliza parapanda leo ikilia unaenda wapi? Huna jibu. Kwa sababu huamini kama kuna ufufuo. Paulo anawaambia kama hakuna ufufuo, maana yake Kristo hakufufuka. Lakini leo asubuhi ninachotaka nikwambie, Kristo amefufuka. Na kama Kristo amefufuka, na sisi tutafufuliwa. Biblia inasema basi Kristo amekuwa limbuko lao waliolala, na sisi tuna uhakika tukilala tutafufuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo amefufuka. Yeye ni mzaliwa wa kwanza katika ufufuo, na kwa kuwa yeye ni mzaliwa wa kwanza katika ufufuo, kama alifufuliwa, tuna uhakika na sisi tutafufuliwa. Kama Kristo alifufuliwa, tuna uhakika na afya zetu zitafufuliwa. Kama Kristo alifufuliwa, tuna uhakika na ndoa zetu zitafufuka. Kama Kristo alifufuka, tuna hakika na fahamu zetu pia zitafufuliwa. Kama Kristo alifufuka, tunaamini na ndoa zetu zitafufuka. Kama Kristo alifufuka, tunaamini na biashara zetu zitafufuka. Kama Kristo alifufuka, tunaamini na mifugo yetu ambayo imeelekea kufa itafufuka. Kama Kristo amefufuka, tunaamini kila kitu chetu kitafufuka. Si kwa sababu tuna mashaka, ni kwa sababu Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Haimaanishi kwa kuwa hiyo imani unaona. Anasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, tena ni bayana ya yale mambo yatarajiwayo. Kwa sababu hiyo wewe una haja ya kuwa kwamba nimeona ndio niamini. Tunaamini kwa sababu tunajua tutaona. Tunaamini kwa sababu tunajua tunapootesha mbegu moja ya muhindi huko chini, hatujui inafanyaje kazi. Tunachoona ni kwamba muhindi unakuwa, na muhindi unapokuwa unazaa gunzi, lile gunzi linazaa punje za mahindi. Hatujui inafanyikaje, lakini tunaamini sisi kazi yetu ni kuotesha Mbegu. Na kwa kuwa kazi yetu ni kuotesha mbegu, tunajua Mungu anaikuza na analeta mazao mengi. Ninachotaka nikwambie, yamkini umeishi katika Ukristo miaka mingi, lakini yako mateso yanakutesa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu imani yako kwenye ufufuo wa Yesu ilikuwa ndogo. Lakini siku hii ya leo tunapokumbuka kufufuka kwa Yesu, hebu pandisha imani yako. Mwambie Yesu, imani yangu ilikuwa ndogo. Wanafunzi wake wakamwambia, tuongezee imani, tuongezee imani. Kama uko hapa alafu imani yako iko chini kuhusu ufufuo wa Yesu, mwambie Yesu, niongezee imani ili imani yangu inisaidie kuamini kwamba yale mateso niliyo nayo kwa njia ya ufufuko wako, hayo mateso yatakoma. Imani nitakayokuwa nayo kwenye ufufuko wako yanisaidie kujua kwamba kila kilichokufa ndani yangu siku moja utakifufua. Biblia inasema Yeremia, nilisema tena siku ya Ijumaa, akaulizwa swali, je, kama mfinyanzi anaweza kufinyanga chungu kwa upya, je, huyu Bwana aweze kutufinyanga kwa upya? Paulo anawashangaa watu wa Korinto, pamoja na kwamba wamehubiriwa injili miaka na miaka, lakini bado hawaamini. Na ndio maana ndani ya kanisa tunakuwa na makundi mawili. Tunakuwa na makundi ya wanaosema tumeokoka, na tunakuwa na makundi ya Wakristo ambao wanasema sisi tunakuja kanisani tu kusali, swala la kuokoka hatuna uhakika nalo. Nani anaweza kuokoka huku duniani? Biblia inasema wako watakatifu wangu walioko wapi? Muulize jirani yako, wewe ni mtakatifu? Na ukiona anakujibu kwa mashaka, maana yake ana uhakika na utakatifu wake. Biblia inasema nanyi mtakuwa watakatifu kama Baba alivyo nini? Leo ni siku ya kukumbuka kufufuka kwa Bwana Yesu. Mimi sijui ni vitu vingapi ambavyo vimekufa kwenye maisha yako. Yamkini ni afya yako imekufa. Na mara nyingi umeombewa lakini hujapata majibu. Si kwa sababu Mungu hasikii, ni kwa sababu imani yako hujaiweka kwamba Mungu anaweza kuniponya. Biblia inasema kwa imani Rahabu alitoka. Kuna watu ukizungumza nao kuhusu swala la kuacha sigara, wanakwambia hivi, unajua mchungaji, kazi ilivyo nzito ya kuacha sigara. Lakini ni kwa sababu hawaamini kwamba Yesu anaweza akawatoa kwenye hiyo kiu. Anasema mimi ndimi maji ya uzima, yoyote ambaye ananinywa mimi hataona kiu tena. Hiyo kiu Yesu anaweza akaimaliza. Ni kiwango cha imani yako. Kiwango cha hao wa Korinto juu ya ufufuo kilikuwa kimeshuka chini sana. Kuna watu ambao wameshaanza kujitabiria, wanasema unafikiri vijana wa siku hizi wanaoa basi? Kwa hiyo ukimuuliza una mpango wa kuolewa, anasema mimi sina mpango wa kuolewa kwa sababu vijana wa siku hizi hawafanyi nini? Kwa Yesu bado wapo wanaooa. Kuna watu wanasema biashara zetu zimekufa, lakini Yesu bado anaweza kuzifufua hizo biashara. Anachotamani kuiona asubuhi ya leo ni imani yako. Nimekwambia sadaka yetu Pasaka ameshatolewa mara moja. Ndio maana mchungaji amekuandalia na bahasha ya shukrani. Si ili uje utoe tu kujionyesha kwamba nimetoa sadaka ya shukrani. Anatamani uitumie hiyo fursa ni kumwambia Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, ninaunganisha sadaka yangu pamoja na damu yako ambayo ndiyo sadaka ya Pasaka iliyomwagika. Nimekwambia Rahabu alipata fursa mara moja akaitumia, akatoka yeye na familia yake. Yamkini ukitoka hapa usipate nafasi ya kutubu. Unapokuja kutoa sadaka yako, njoo na toba. Mwambie Mungu, si tu kwamba ninatoa. Biblia inasema yeye asikilize maombi ya wenye dhambi. Unapokuja kutoa sadaka yako hiyo ya shukrani ya Pasaka, ni lazima umwambie Mungu, nimekuja jinsi nilivyo, ninaomba unifinyange kwa upya.
Rahabu alitumia nafasi mara moja aliyoipata akawatoa na ndugu zake waliomdharau. Mimi sijui umedharaulika kiasi gani. Yamkini vinapoitishwa hata vikao vya familia wewe hauhusishwi. Kwa sababu gani? Wanasema yule ana hela, akija hapa sasa anatoa mchango gani? Mchango wa maneno peke yake. Zaburi ya 20 inasema azikumbuke sadaka zako akupelekee msaada kutoka patakatifuni pake. Unapokuja na hiyo sadaka yako ya shukrani ya Pasaka, kumwambia Mungu ninakushukuru kwa kuwa ulimtoa Kristo akawa Pasaka wetu. Ninachoomba unikumbuke na mimi. Kama ulimkumbuka Lutu, nikumbuke na mimi. Kama ulimkumbuka Lutu ukamwepusha yeye na uzao wake, wasiangamie pamoja na wale wabakaji, wasiangamie pamoja na wale ambao ni wanandoa za jinsia moja. Mungu nikumbuke na mimi, maana nimesikia mambo ambayo masikio yangu yanawasha. Ninapokuja ninakuja na sadaka, si tu kwa ajili yangu, ninakuja na sadaka ya watoto wangu. Biblia inasema Ayubu alitoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Yamkini usikute wamemkosea Mungu. Unaweza ukawa unakaa na watoto ndani ya nyumba, lakini wamemkosea Mungu. Asubuhi ya leo unapokuja na bahasha yako ya sadaka ya shukrani, mwambie Mungu, nimekuja kizazi changu kisiangamie. Hakuna jambo linalouma kama unazaa watoto wako alafu unaondoka duniani unawaacha mahali pabaya. Hakuna mzazi ambaye amezaa watoto halafu atamani kuona wanaendelea. Hakuna mchungaji ambaye anatamani kuona anahubiri kila siku alafu akifika pale mbinguni akitazama hivi haoni msharika wake hata mmoja wa Kibamba. Paulo aliwahubiria hao watu wa Korinto wakaamini vizuri, lakini bado walikuwa hawaamini kwamba Yesu anaweza akawafufua siku ya mwisho. Hakuna mchungaji ambaye anasimama hapa anaona washarika wake wengine wote wanakuja na magari alafu anakuona wewe kila siku unakuja kwa miguu. Hakuna, hakuna. Hakuna mchungaji ambaye anapenda kuja kukushirikisha kila siku nyumbani eti kwa sababu magonjwa yanakutesa. Heri aje akushirikisha kwa sababu uzee umekuja. Anachotaka Yesu siku hii ya leo ni wewe kuongeza imani yako kwake. Bwana ye Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Unifanye kama
unifanye kama upendavyo.
upendavyo, Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
unifanye kama
unifanye kama upendavyo.
upendavyo, nifinyange
Nifinyange,
Bwana, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, nifinyange
Mwambie Mungu akufinyange. Mwambie Mungu afinyange kitu kipya kwenye maisha yako.
unifanye kama Bwana upendavyo. Bwana, nifinyange,
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Bwana, kama
Funika macho yako. Yesu, yamkini ni kweli tunakuja kanisani kila siku, lakini maisha yetu yamekufa. Ndoa zetu zimekufa. Watoto wetu wamekufa. Matumbo yetu yamekufa. Afya zetu zimekufa, biashara, kazi zetu.
Uzao wetu ni kama umepotea, umekufa. Lakini Bwana Yesu, siku hii ya leo tunaomba utuongezee imani japo kidogo tu. Maana neno lako linasema mjapokuwa na imani kama chembe ya haradali, mwaweza kuambia milima ing'oke ikatupwe baharini. Ninachokuomba Yesu, ongeza imani ya ufufuko, nguvu ya ufufuko iongezeke katika mioyo ya watoto wako. Nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila ambacho kimekufa kwenye maisha yao, Yesu, siku hii ya leo ukakifufue. Chochote ambacho kinaonekana kufa, hiyo roho ya mauti inayopita kwenye uchumi wao, Yesu ninaomba leo ukafufue huo uchumi wao. Yesu ninaomba ukafufue maisha yao, ninakuomba ukafufue. Ninakemea hiyo roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninachoomba ni ile nguvu ya ufufuo ikaongezeke ndani yao. Ninachoomba ile nguvu ya ufufuo ikapite ndani yao, kama ambavyo sadaka ya Pasaka iliweza kuwatoa wana wa Israeli kule utumwani. Ninaomba sadaka hii ya Pasaka ambayo ni wewe Kristo iwatoe watoto wako katika vifungo vyote walivyofungwa, katika minyororo yote waliofungwa, katika mateso yote walio nayo, lakini uwalinde dhidi ya yule mwovu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, unawajua watoto wako, unajua mateso walio nayo, unajua dhiki walizo nazo. Ninaomba uwafufue Bwana, ufufue maisha yao Yesu.